Maanake ni kwamba mkiza biashara, bidhaa mkizalisha zitanunuliwa kwenye eneo husika, na wengine hivyo na wengine hivyo. Mwisho wa siku eneo lote linakuwa na viwanda kiasi kwamba hatutakuwa tunategemea sana kutoka labda China au kutoka nchi za wapi wapi kuletewa, tutakuwa tumehakikisha kwamba tumejitosheleza na vitu vyetu.
Kwa jina naitwa Patrick Mwihawa, diwani wa kata ya Rungemba. Kwanza nipongeze chuo hiki kwa mambo ambayo tunafanyiwa wananchi wa Rungemba kwa muda mrefu, sio kwa leo, ni kwa muda mrefu, kwa maendeleo, kwa shida na kwa changamoto mbalimbali, hususani elimu tumekuwa tukichangiwa na chuo hiki, afya tumechangiwa na chuo hiki, utapiamlo tumepewa na maindilishe tunalima huko vijijini. Wamekuja mpaka kupika chakula kuwafundisha wananchi, tumepika nao, tumekula nao kwa kutuelekeza. Leo upande tena wa afya tumepewa hivi vyombo tumevipokea na tutaenda kuwaelekeza wananchi na wao waendelee kuvitumia kwa uangalifu na kwa ubunifu ambao tumepewa kutoka kupitia wananchi wetu. Najua tutaenda kuongeza vifaa hivi viwe vingi, vingi zaidi, kwa sababu kwenye jamii yetu tuna maeneo mengi ambayo yana mikusanyiko. Kwa hiyo vyombo vitatu inabidi vikaongezeke kwa kutumia wananchi hawa ambao wamewafundisha hiki chuo. Kwa hiyo tutaenda kutoa ushirikiano na tutawaomba wananchi tushirikiane nao kuendeleza huu ubunifu ili tuweze kufanikisha hili zoezi kwa pamoja. Kwa hiyo nishukuru sana mkurugenzi, naye amekuwa anatuwezesha sana kwenye michango ya vikundi ya kina mama na vijana. Saizi wananchi wamekuwa wajasiriamali. Na tukushukuru wewe mwenyewe mwenyekiti kwa wito huu, maana yake umekuja kwa watu wa Rungemba, umeitika umetukubali kwa kukuita na umekuja hapa ni kwa niaba ya wananchi wa Rungemba, tunakushukuru sana. Nishukuru na wataalamu wa chuo, walimu ambao ndio wanashirikiana na mkuu wa chuo kuwezesha mambo yote. Tumepanda huko parachichi, tuna mashamba yanaendelea na bado wanaendelea kutuelimisha. Wametuelimisha ujasiriamali. Tumekuja hapa tumepewa nafasi kujifunza mambo mengi, sabuni, utengenezaji, ufugaji kuku. Kwa hiyo nishukuru sana kwa niaba ya chuo hiki, tumepata fursa kubwa sana. Matatizo ya wananchi yamekuwa ni matatizo ya chuo. Kwa hiyo nitaka kushukuru sana sana sana. Nishukuru kwa ujio wenu, nasema asanteni na karibuni sana.
Naitwa Kevin Mwaihojo, ni mbunifu. Nafikiri tulipoanzia kwamba tunashukuru chuo kwamba walivyoweza kutuibua kutoka huko tuliko mpaka tukafika hapa, tukaanzia huko tulikoanzia mpaka tukafika hapa ambavyo mnaviona. Kwa hiyo nafikiri tunashukuru sana chuo, kwa sababu bila chuo hata sisi kwa mawazo yetu tulikuwa hatuwezi kuanza hivi vitu kuvianza tu, kwa sababu unajua vinategemea hela na nini. Kwa hiyo wenzetu kwa sababu walikuwa wanaweza kutengeneza hela kiasi kwamba sisi tu kama wabunifu tufanye. Kwa hiyo wametufanya na sisi tumefika mbele zaidi kama mnavyotuona sasa. Kwa hiyo nafikiri tunashukuru chuo, tunashukuru ugeni uliofika kuja kututunuku na vyeti na kuona mchango wetu na sisi, na wao tunawashukuru kwa mchango wao, kwa sababu bila wao kama serikali ina maana isingewezekana sisi kufika hapa tulipofika. Nafikiri hayo, nashukuru sana.
Ndio. Kwanza nichukue nafasi ya kuweza kushukuru mkuu wa chuo kwa kuandaa hii pamoja na mwenyekiti wa bodi, mkurugenzi pamoja na mheshimiwa diwani. Niwashukuru sana hawa wabunifu ambao wamebuni hiki kitu kwamba kije kitokee mahali hapa. Kama unavyoona mwandishi wa habari, ni kwamba hao ni vijana wetu ambao ni matunda ya hapa, lakini ni namna gani yamekuwepo ni sababu ya ubunifu wa mama mkuu wa chuo pamoja na uongozi wake kwa ujumla, kwa sababu ameplani hiki kitu. Lakini mama huyu wakishirikiana pamoja na timu yake ya chuo hiki hawajafanya mambo madogo. Sisi wananchi wa kijiji cha Kitelewasi, aidha kata ya Rungemba kwa ujumla, vitu ambavyo tumenufaika navyo hapa ni kwamba ni vingi, tukitaja hapa hatuwezi kuishia. Ni kwamba tumekuja kuchukua mafunzo ya kilimo cha parachichi. Saa hizi ukienda huko, mi mwenyewe ni mmojawapo, ilitakiwa leo ufike kule nyumbani kwangu uende uangalie parachichi zina maua, yani mwakani naanza kula na kukaribisha mwakani tuje tule wote. Lakini ametufundisha ufugaji wa kuku. Tuna kuku Huko vijijini kila mmoja anaweza kwa ujasiriamali, lakini ametufundisha ufugaji wa nyuki. Watu wana mizinga. Mimi mwenyewe nadhani saa hizi nimeanza napakua, juzi nilikuwa najaribu tayari nimeshapata kama debe mbili hivi, tayari naanza kufaidi. Sasa hivi vyote ni kwamba ni kutokana na matunda ya chuo hiki. Mtu anayeweza ukukuta anasema kwamba na kilani chuo hiki, basi huyo tunaweza tukasema hivi, sijui tusemeje, tumuombee, anaweza kawa na mapepo fulani. Lakini katika chuo hiki kwa matunda ambayo tunanufaika sisi watu wa kata hii na kwa ujumla ni kwamba ni vitu vikubwa, kwa sababu hawa wanafunzi mazoezi mengi yanafanyika, wanafanyia kwenye vijiji vyetu vinavyotuzunguka ambavyo wanaweza katufundisha mambo ya chakula, lishe. Leo hii utapiamlo hapa nadhani unaweza ukawa kama umepita huko ndani huko unaweza ukawa umeona mabango yale yale, mimi mwenyewe nilienda kupika. Na leo hii huko vijijini mimi ni mhudumu, hivyo utapiamlo tayari unaanza kupungua kwa sababu wametufundisha chakula na lishe, kwa maana kwamba kiwe endelevu kwa jamii. Kwa kweli nishukuru sana, tunashukuru sana chuo kwa mambo mengi ambayo yamefanyika.
Jina unaitwa nani?
Naitwa Augustine Mbedule, mkazi wa kijiji cha Kitelewasi.